Big time sana kwako kwa kuitazama Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Killer Chugan Savage, nyuma kamera ni Shafima Picha Picha. One more time, kabla sijaongea vitu vingi, shout out sana kwako wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu namba zinaonyesha, namba don't lie, na naamini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi make sure unabonyeza hicho kitufe cha kusubscribe ili uweze kupata interview kama hii pamoja na nyingine nyingi. Bana, leo si tunaongea all the way kutokea studio, kama jinsi ambavyo unaona bonge moja ya studio inapatikana wapi? A-Town ya Arusha, Tanzania. Leo tuko na man behind the music. Umeona bana, I'm talking about the legendary music. Ni nani? Tunazungumza na John B kutokea Grandmaster Record. Karibu sana. Kama jinsi ambavyo unaona, mimi naitwa Ghost, niko na man behind the music hapa. Tuko na bro, tuko na John B. Bro, ni aje?
Poa poa, ni gani mzee?
Fresh. Kwanza, first of all, hongera kwa mazingira ya studio.
Shukrani sana.
Since when ni Arusha kuna studio kubwa kali kinoma noma, sababu Grandmaster Record ni jina kubwa sana tangu enzi hizo za madisco malapa mpaka leo, au kuna revolution ambayo ilifanyika kwenye studio?
Tulianza mbali, kilikuwa chumba kimoja tu ambacho sio kama hivi ambavyo inaonekana sasa hivi, ila tuli upgrade hii, nadhani ni mwaka wa pili sasa ambavyo mazingira yapo kama yanavyoonekana, ila tulikuwa kimya tu, kelele zimeanza mwaka huu.
Okay. Noma sana by the way, hongera kwa sababu pia ni step inakuwa inaonyesha kuwa mnapanda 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 mpaka mkaweza kufika hapa. Tuanzie kwanza kwenye jina la studio. Mimi nataka tuzungumze kuhusiana na studio, lakini vile vile tutakuja kuzungumziana kuhusiana nawe. Tuanze kwenye jina la studio, Grandmaster. Hilo jina lilitokana na nini? Kwa sababu kuna moja kati ya series na tizama, kuna legendary mmoja hivi kutokea huko mbele, naye alikuwa kwenye masuala ya boom bam, alikuwa anaitwa Grandmaster. Jina la Grandmaster lilitokana na nini kweli?
Limetoka kwa huyo huyo legendary, ni
Ah, usitufanyie hivyo.
kweli ni inspiration.
Okay.
Kuna wakati tunaanza ilikuwa ni kama kitu cha nyumbani tu, tulikuwa na mabrother na washikaji wa mtaani.
Yeah.
Unajua kipindi kile Ngarenaro ilikuwa, unajua ulikuwa ukisikia Ngarenaro
Yeah. Ngarenaro ni kubwa kuliko Arusha by the way.
alafu kulikuwa na fujo sana, kulikuwa na mambo mengi sana yalikuwa yanatokea Ngarenaro.
Yeah.
Sasa kutokana na malezi na kukua na nini, tukawa tunatafuta kitu cha kututoa kwenye ule mkuu ambao Ngarenaro ilikuwa inaenda nayo, unaona.
Okay.
Basi tukawa tunachezea chezea kinanda cha mzee na nini na mabro hivyo na washikaji wengine mtaa. Na mwisho wa siku tukajikuta tumeanzisha studio.
Kitu gani by the way kilikuvutia kutoka kwa Grandmaster mpaka ukaamua na wewe bana, inspiration ni kubwa, this is supposed to be Grandmaster?
Uzuri ni unajua Arusha ni mji wa mziki wetu pendwa, na pamoja na direction yote ambayo nimekuwa nafanya, ukweli I'm a big fan of hip hop music, na naupenda zaidi kwa sababu ya vitu ambavyo mziki unabeba, unaona.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Ni mziki ambao tofauti na kuburudisha unakuwa na elimu nyingi. Kwa maana kama umenotice hizi ngoma ambazo tumekuwa tunafanya, hizi collab kubwa zimekuwa ni hip hop moja kwa moja.
Yeah.
Hata tulivyoanza na On the Beat tulianza na hip hop moja kwa moja kwa ajili ya ile element ya kufundisha jamii, kwa ajili ya ile element ya kuwa kioo cha jamii.
Yeah.
Na tamani sana kile ambacho tunakuwa tunakifanya, na nashukuru Mungu timu ambayo tupo nayo ni watu ambao pia wanaelewa ile moto na story behind ya kuelimisha na kusaidia na kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kwa kutokea hapo ndo tumefika mpaka hapa tulipo.
Okay. Labda John B kama John B personal, sasa wewe lini ulianza kucompose music ukasema kwa mimi na kitu ndani yangu labda anatakiwa nitengeneze mziki? Ulianza lini, ukiwa na umri gani, na ni kitu gani kilikuja kika kuinspire kufanya hivi?
Kwa kweli sikumbuki umri, ila nakumbuka nilikuwa form 1.
Okay. Form 1.
Nilikuwa form 1 na ni muda mrefu, I think that was 20 years ago.
Yeah. Okay. I five.
Ni muda mrefu sana.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa na msanii mmoja anajulikana kweli, tulikuwa studio hapa.
Okay.
Akawa anaangalia angalia juu ya speaker zetu, kwenye monitor speaker kuna tuzo. Sasa kuna tuzo moja ya
Yeah, by the way zinaonekana.
Hongera pia takuja kuzizungumzia.
Asante. Kuna tuzo ya mwaka 2003 na tuzo ya mwaka 2004. Sasa alivyoziona akaniambia, kipindi hiki mziki ulikuwa unafanyika Grandmaster. Nikamwambia yeye. Akaniambia kweli? Nikamwambia acha kunidanganya bana. Nikamwambia kweli. Nikamwambia kwani vipi? Akaniambia da bro, nilikuwa darasa la pili.
By the way, ni really ukipiga hesabu hata hiyo miaka unayosema, mimi yenyewe nilikuwa niko primary kama sikosei. Ni muda.
Ni muda. Kama kuna watu pia kwenye ngoma hapa tumekutana muda mrefu sana. Wakati hii nasema mimi niko form 1, Chaba alikuwa mbele yangu, alikuwa form, nadhani alikuwa form 4.
Oh, really?
Chaba ni bro wangu long time, alafu tumekutana shule moja nini.
Sasa. Yeah.
Kwa hiyo kutokea pale, kwa hiyo ukiangalia yeye na mimi tumejuana muda mrefu.
Sasa. Okay, tuje kwenye aina ya mziki wakati una compose, kwa sababu ukizungumzia Grandmaster, mtu kitu ambacho kinakuja kichwani kwake na kuja Ngalelo. Na wewe umetuambia ulikuwa inspired na watu wa hip hop venye unapenda hip hop. Mziki gani ambao ulianza kuugonga at the first time unasimamia kila kitu?
Mziki wa kwanza kabisa bado ulikuwa tu ni hip hop. Kipindi kile kulikuwa na wasanii wanaitwa Terrible Clan.
Yeah.
Kuna style fulani hivi za kudance zilikuwa zina hit sana club, walianzisha Terrible Clan, ambao walitengeneza wimbo mmoja hivi unaitwa Nani Anayeweza Kupambana.
Yeah.
Ile ilikuwa first product kutoka Grandmaster. Ilitengeneza trend fulani club, watu wakawa wanatengeneza mstari hivi, wanatembea design fulani, alafu akifika sehemu anasimama, huyu anarusha mguu kushoto, wakati huyu mwingine anarusha kulia.
Yeah.
Design fulani hivi ilikuwa dance fulani old ya Kiarusha sana sana sana. Kwa hiyo ndo tulianzia huko.
Okay, fresh. Kwa hiyo ina maana sound ya kwanza pia ilikuwa ya hip hop. Okay, hiyo ilikuwa ni kipindi ya nyuma sana, na naamini kipindi ya nyuma ilikuwa ni vigumu kuwapata wasanii kuja kuweza kufanya ngoma. Wewe ulikuwa unapata vipi labda wale wasanii wakwambia sasa tunaenda kurekodi? Wasanii walikuwa wanajua vipi kuwa hapa kuna studio, ama wewe connection yako na wasanii ilikuwa inatokea wapi?
Ni kujituma na kufanya kazi vizuri na media. Zaidi ilikuwa kujituma na kufanya kazi vizuri na media. Pia kulikuwa na wasanii ambao tayari wanafahamika, ukipata nafasi unakabana naye vizuri bana, 1 2 3, unamleta studio, unarekodi. Inatengeneza mileage fulani. Ila ni kitu ambacho kinahitaji consistency. Ukifanya kidogo ukiacha na watu wanasahau. Kwa hiyo inabidi uwe unafanya, unaendelea, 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 unaendelea bila kukata tamaa.
Mpaka leo na hujakata tamaa, kitu gani kiko nyuma ambacho sisi hatukifahamu? Kwa sababu ni zaidi ya miaka mingi sana na still bado uko kwenye kupush ama kucompose hizi harakati.
Kikubwa kuliko vyote ni kupenda unachofanya. Kama unapenda unachofanya then ule mwamko hautakaa ufe ndani yako. Kwa hiyo siku zote wale Waswahili wa kule nchi za nje wanasema find what you love and let it kill you.
Okay. Nah, for real, kama what's love make me, what's love will kill me. Naamini his camera na Shafi pale nyuma pia watakuwa wanafanya hiyo kazi.
Kabisa kabisa.
Okay, tukiachana na upande wa kucompose tu ma audio na nini, by the way, Grandmaster mnafanya pia mpaka video, right?
Kabisa kabisa. Tunafanya vitu vingi, sio video peke yake. Tunafanya animation, tunafanya motion graphics, tunafanya video za muziki, matangazo ya biashara, tunafanya documentary na organizations na makampuni, tunapiga picha sasa hivi. Kwa vitu vingi sana ambavyo vipo vinaendelea, ambavyo pia tunavitumia kwa ajili ya wasanii.
That's cool. Kwa hiyo unataka kuniambia hapa Grandmaster kunaweza kuwa kuna wafanyakazi wengi tu, hata tusipomkuta John B, tukija hapa kuna watu wengi ambao tutakuta.
Watu wengi wanajua sasa hivi ukija audio period utamkuta Cass Beats.
Shout out to Cass. Shout out to Cass bana, yuko pale nyuma na nini anapiga kazi zake. Yeah.
So watu wako wengi, yupo Cass Beats, yuko Alan, yuko Director Elijah, yupo Hope FX, yupo Neza, yupo Chima na wengine wengi. Yani tuna watu wengi na nashukuru Mungu wote ni vijana, damu zinachemka na wanapiga kazi mbaya mno.
Do you feel unapata respect ambayo unatakiwa uipate kwenye game ya mziki wa hapa Arusha na Tanzania kwa ujumla wake, sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao tayari wameshafanya makubwa makubwa? Nayazungumzia kwa upande gani? Kwa sababu hapa Grandmaster, kama ambavyo tunakwambia, ukifika kuna tuzo mbili kubwa kabisa za mziki kutokea Tanzania, na ukiangalia kibongobongo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye yuko nje ya Dar es Salaam kuweza kupata makombe kama haya. Wewe unahisi unapata respect yako kwenye game?
Mi sina tatizo, nimepata opportunity ya kufika mbali, kufanya kazi na wasanii across East Africa na across Africa na project ambazo kuna kazi kama tumefanya mwaka juzi na msanii anaitwa Taiwanda wa South Africa. Ni mtu mkubwa sana, ni A&R wa Brian Soko, wale ambao wamefanya Drunk in Love ya Beyonce.
Yeah.
So kama mtu kama yeye,
Wanakujaje yani hapa ama mnajuana vipi mpaka mnaweza kufanya hizo kazi?
siku hizi uzuri, siku hizi dunia ni kijiji.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi na mtu yoyote kutoka popote as long as yeye anaona kazi na anaiheshimu.
For real.
Umeona? Kwa hiyo kama ni respect tayari naiona kutoka kwa mtu. Na mlivyokuja hapa tulikuwa tunaongea na Kasi kitu fulani ambacho ni exclusive.
Yeah.
Wakati tunaongea kwenye simu na wewe kuhusu hii interview na kwamba niko njiani, nilipokea DM kutoka kwenye verified account ya DMX na kitu cha oh.
Yeah. Oh really? Karibu town I say.
Na kitu cha kwanza pale mwanzo ni kwamba amesema tu yo big dog, I see you, I respect the hustle na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unaona? So mimi ninavyozidi kuona ile respect na nini kutoka sehemu zote ambazo inatoka, na naona kwamba tunachofanya kina thamani yake na kinathaminika kwa namna yake.
Aya, hongera sana kwa hiyo bana, exclusive huenda miaka kadhaa inayofuata ukasikia DMX yuko Arusha na nini vitu kama hizo, au hata tukacompose beat moja tukaweza kufanya naye project vyovyote vile whatever. Mimi tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma pia. Turudi nyuma kidogo, nakumbuka kipindi cha Jambo Squad, kwa sababu huwezi wazungumzia Jambo Squad, huwezi zungumzia mziki wa Ngarenaro bila kulitaja jina la John B. Kati ya vitu ambavyo nafikiria nahisi kuwa kukaa na Jambo Squad ni kitu kigumu kwangu mimi kama Ghost. Wewe uliweza vipi kufanya kazi na Jambo Squad? Uliweza vipi kufanya kazi na wale machali watoto wa bibi?
Kwanza kabisa ni kama wadogo zangu.
Yeah.
Sawa. Wakati tunaanza kufanya kazi na Jambo Squad, Chali mtoto wa bibi alikuwa darasa la tatu.
Tatu.
Alikuwa darasa la tatu. Na tusiongee tu, yani ukienda YouTube kuna ukiandika Shege da Nigga C, kuna wimbo utakuja, hiyo tulifanya akiwa darasa la tatu.
Yeah. Darasa la tatu. Darasa la tatu alikuwa anaweza vipi kuja studio? Kwanza ku afford hata vitu vya studio ilikuwa vipi yani?
Hakukuwa na swala la kuafford.
Yeah.
Kuna namna mziki wao upo na ukweli ni kitu ambacho ni unique sana.
Sasa.
Sawa. Kuanzia mara ya kwanza mimi nilivyosikia nilipenda tu namna kila kitu kilivyokuwa. Kuanzia walivyokuwa wanafanya studio, mistari walivyokuwa wanaandika mpaka execution ya performance kwenye stage. Alafu kama nilivyosema ni kitu kikubwa sana mtu akiwa darasa la tatu alafu ukaweza ukaona kitu kama hicho ndani yake. Kwa hiyo from day one wale kama nilivyosema ni wadogo zangu, hapa ni nyumbani. Tunavyofanya kazi tunafanya kazi hivyo. Hata ukiwauliza leo, kesho, kesho kutwa watakwambia hivyo bana, yule ni bro na tumefanya kazi hivyo siku zote.
Yeah.
Umeona?
Imebidi nikuulize hivyo kutokana na watu ambavyo wanaamini tabia za watoto ambao wanalelewa na mabibi. Mimi nimelelewa na bibi, wanasema tunakuwa watukutu sana na nini vitu kama hivyo, hatusikii na nini. Wewe kuweza kukaa nao chini, ile kuweza kusikilizana, mnapanga mipango inafanyika, hiyo ni kitu ambayo naona kama ilikuwa ni master class kutoka kwako pia.
Bado naweza nikasema ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Wote tuna changamoto kama binadamu.
Hakika.
Na naamini mimi mwenyewe nina za kwangu.
Yeah.
Unaona? Na mkishakutana mkawa mnafanya kitu mkaweza kuweka zile tofauti zenu, mkachagua kwamba bana sisi tunataka kufika pale na ili tufike pale tutatakiwa kufanya 1 2 3, game plan ndo hii, kwa hiyo tunaanzia hapa tutaenda pale alafu tutaenda pale ili tufike pale.
Yeah.
Focus yote inakuwa kwenye ule mchezo. Kwa hiyo hata mkikaa mkiongea, mipango yenu inakuwa kwenye ile game plan na effort zenu zote zinakuwa kwenye ile game plan. Kwa hiyo mtu yoyote akifanya kitu ambacho ni tofauti, yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba anazingua ile game plan, na unapozingua game plan ni sawa sawa na kuwa kwenye mtumbwi alafu unatoboa ule upande mwingine kule, unasema bana acha wazame, si tundu liko kule, lakini wewe pia uko kwenye mtumbwi.
Inakuja na Noma sana. Bwana, hii unaitazama ni Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula, nyuma ya kamera ni Shafima Picha Picha, na leo tunazungumza na legendary, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana nyuma ya mziki, namzungumzia John B. Hapa tulipo ni Grandmaster Record. Tuzungumzie project ya On the Beat. Kwanza hongera kwa ile project, moja kati ya project kali sana.
Asante, asante sana.
Wazo la kufanya kile kitu lilikuja vipi yani?
Ni wazo ambalo lilikuwepo, lakini kilicholeta msukumo mkubwa ni
By the way, pia kwa mtu ambaye haijui On the Beat unaweza kumwelezea kidogo kwa On the Beat ni kitu fulani, maana yake inawezekana wengine kwao ni exclusive.
naweza nikaiongelea yote kwa pamoja.
Yeah.
Ni wazo ambalo lilikuwepo kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwa wasanii.
Yeah.
Umeona, especially wasanii ambao hawawezi ku afford studio session au mtu ambaye hawezi akamlipa mtu akamshoot video au kitu kama hicho.
Yeah.
Unaona, so at least we decided kufanya kitu ambacho kwake yeye kitakuwa na msaada. Kwanza atapata kurekod japo kipande kidogo ku showcase kipaji chake, lakini pia tofauti na hapo, si unajua kipaji sio kusikia tu.
Yeah.
Ukimuona msanii unamtambua zaidi kuanzia muonekano na personality yake, fan anaweza kuconnect naye kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kuwa na at least video clip ya kile kipande, na zaidi na zaidi kwenda mbele tukaona ni vizuri tukishirikiana na media kufanya at least interview kadhaa kwa kila episode, ili msanii aweze kupata coverage pia kwenye media.
Yeah.
Kama hajawahi kufika kwenye media, kuna baadhi ya wasanii ambao tumefanya nao hawajawahi kufika kabisa redioni
Yeah. Hamna kitu kigumu kama ufanye interview na mtu ambaye haelewi ama hajawahi kufika media au afahamu kuhusiana na media. Yeah, by the way, shout out, ilikuwa ni exposure pia kwa.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kama kitu fulani exposure ya wao kufika kwenye media, kufahamiana na watu wa media pia, na kutengeneza at least hatua ya kwanza ya kazi zao ambazo zinakuja.
Okay.
Umeona?
By the way, kwenye season 1 official imekamilika.
Season 1 official imekamilika, yes.
Kuna episode ngapi mle kwenye season 1?
Kwenye season 1 kuna official episode 11, alafu kuna bonus episode 1.
Episode ya bonus ni ipi?
Ya mwisho kabisa episode ya Motra.
Motra. Na hiyo ndio ilikuwa swali langu kwa sababu ilikuwa ni episode moja ambayo ilikuwa ni ndefu sana, alafu ikaonekana kumgusa kila mtu.
Ilikuwa ina unyama mwingi sana. Hiyo siku nadhani kwa namna ya pekee Motra pamoja na Kasu walikuwa wameguswa na kitu.
Yeah. Okay.
Mi nilikuwa niko hapo pembeni, kila ambacho kilikuwa kinaguswa nilikuwa, yo, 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 usibadilishe hiyo, hiyo.
Maana kati ya vitu nilikuwa nashangaa inakuwaje? Mpige verse moja moja alafu Motra mbona kama amepewa mashavu akapita verse mbili, by the way akapata na bonge moja pia ya backup kwa mshikaji kuna nani na YOG aliweza kumpigia chorus pia.
Bado ile ni verse moja, lakini ukienda kusikiliza hakuna break.
Yeah. Okay.
Ni verse moja alafu basi na YOG akawa amefanya kama outro hook pale.
Yeah. Yeah.
Ila ile ya YOG ni makusudi pia.
Sawa sawa.
YOG ni mmoja kati ya wasanii ambao sisi tunamuonea mbali na tunamtakia mema mengi. So ilikuwa sehemu nzuri ya kumuintroduce YOG, na tutaendelea na tumeendelea kumuintroduce YOG, na soon atatoa ngoma yake ya kwanza. I hope fans na media na kila mtu pia wataona kwa nini tumekuwa tunamsupport.
Okay. Noma sana. Unasema tunamuona mbali, tunamuona mbali kwa maana ya kuwa Grandmaster pia ina sign wasanii kama lebo au inakuwaje ama mnawasaidia vipi?
Kama nilivyosema, kama tulivyoanza na Jambo Squad, wao ni watu ambao nilikuwa naenda nao kama bro.
Yeah. Yeah.
Sawa, na nikienda na wewe kama bro, sisi tunakuback up 100%. Sawa, kwa chochote na popote itakapowezekana. I believe mtu akifanikiwa na sisi tumefanikiwa.
Yeah.
Sio mimi tu, sisi wote timu nzima tumefanikiwa. Malengo yake ni malengo yetu. Besides, wote tuko kwenye industry moja, wote tuko Arusha, wote tunatazamia kufika sehemu fulani. Kwa hiyo akichomoka mmoja wetu akafika kule mbele, basi ni sisi wote tumechomoka tukafika kule mbele. Akienda mtu atamleta na mwingine.
Okay.
Kwa hiyo unataka kutuambia sijapata concept kabisa, ni lebo, ni hivyo tunaenda tunasaidia.
Tunasaidiana.
Vipi sasa akitokea mtu mwingine akaona this is money, I want to put my money here kwa sababu this is money nahitaji.
Kuna kitu kimoja kirahisi sana, busara ni za kwako.
Okay.
Aliyokutoa ulipokuwa na akakufikisha unapotakiwa kwenda, ukimkimbia,
Yeah. Yeah.
nadhani kuna ile kitu inaitwa karma, huwa inafanyaga kazi, na sio kitu ambacho ni kigeni kwangu, ni kitu ambacho nimekipitia.
Okay. Hakika. Sasa.
Sawa. Na imani sana kwenye baraka za Mungu na namna baraka zake zinakuja, na imani kwamba sisi wote tunatengeneza baraka zetu, lakini na imani pia kwamba sisi wote tunatengeneza laana zetu. Kwa ni yeye mwenyewe, sisi tutampa baraka, yeye akiamua kuishi vyema na baraka zetu na akarudisha fadhila kwenye baraka, it's on him. Na pia yeye akiamua kuzigeuza zile baraka zikawa kitu kingine, pia it's on him. Sisi tuko poa.
Okay, that's cool. Hapo fresh. Ufanyaji wa kazi wa John B na maproducer wengine maybe watakaotaka ama watakaopenda kuwa wanakuja kufanya kazi hapa, utaratibu kwako inakuwaje? Au hata ushirikiano maybe inawezekana msanii anakuja kwenye ngoma yake anahitaji wawepo maproducer wawili, labda anaamini John B ni mkali kwenye vocal, maybe nikienda kwa Kazawaza pale ni mkali kwenye beats na nini. Wewe kwako inakuwaje?
Sina tatizo na hilo actually. Nimewahi kufanya project ambazo tumeshirikiana na Noise.
Sasa.
Pia Grandmaster imewahi kufanya, mi personally nimefanya project ambazo ni za DM Records, na Kasim pia na uhakika amefanya project ambazo ni za DM Records. As we speak leo kuna ngoma imekuwa launched ambayo ina collaboration ya ajabu sana. Amefanya Kasimu, amefanya Justini, video pia ina collaboration hivyo hivyo.
Okay.
Unaona?
That's good.
Ni sehemu nzuri pia ya kujifunza na ya kukua kama binadamu na kama mdau wa muziki.
Yeah.
Sio kila mtu anajua kila kitu, na sio kwamba ukiwa una miaka mingi sana basi ndo unajua kila kitu. Unaona? Kuna knowledge nyingi sana ambayo iko mtaani bado. Personally mimi bado najifunza pia kutoka kwa Kasim, na naamini kila mtu ambaye nakutana naye ana kitu ambacho anaweza akachangia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sina tatizo na mtu kuja kufanya kazi Grand au Kasim kwenda sijui wapi au mimi kwenda wapi, hamna shida yote.
Okay. That's fresh, hiyo ni poa. Bana, one more time unaitizama, hii ni Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula, nyuma kamera ni Shafima Picha Picha. Tuko na John B tukiwa tunaelekea kwenye kumalizia malizia kabisa interview yetu. John B, kuna swali nataka nikuulize. Ulituambia kuhusiana na On The Beat, ilikuwa ni platform ambayo ilikuwa inabidi watoe watu wale maybe wengine hata hawajawahi kusikika na nini kama hivyo. Lakini kwa mtu ambaye amekaa akazitizama akazifuatilia kwa umakini zile episode, shout out pia kwako kwa sababu mimi nilikuwa nazipata personal kabisa kwenye email yangu. Thanks kuhusiana na hiyo. Wasanii ambao nimewasikia wapya au ambao nimeona wapya mule ndani walikuwa ni kama wangapi? Maybe wachache sana, tofauti na ulivyonielekeza. Hiyo ilikuwa imetokea vipi? Kwa sababu msanii mpya ambaye nimemsikia nahisi atakuwa ni Nuchi, YOG pia, nani mwingine ambaye ni mpya? Yes, yule jamaa Bezes, yeah, wanne ni hao wanne, lakini wengine wote walikuwa ni vile vile. Utaratibu wa kuwapata hao washiriki wa On The Beat ulikuwa unafanyika vipi?
Kwa hii episode 1, kwa sababu ilikuwa ni introduction ya concept. By the way, hao wote ambao umewataja wao, utaratibu ulikuwa kazi zao. Umeona, ni ubora tu wa kitu ambacho mtu amefanya before. Na kuna wengine hata tulikuwa hatujawahi kukutana, tumekutana kwenye On The Beat. Na kuna wengine kabisa kuna chemistry ya kufanya kazi na Grandmaster ambayo imeanzia pale moja kwa moja. Na kuna wengine tunaangalia kufanya mambo mengine mengi tu ambayo ni mazuri, ambayo ni kitu kizuri pia kwa sababu ndo ilikuwa concept ya kufanya vile. Ila kwa kufanya zaidi na mabro au na watu wengine ambao tayari walikuwa wanatambulika ni kwa ajili ya kuleta chachu. Umeona? Ili mtu akiwa ana submit kazi yake, unaweza, by the way, unaweza ukaileta moja kwa moja Grandmaster, ukanitumia link or something labda kwenye DM mimi hapa au kwenye account zetu za KNKTZ.
au ukaituma kwa Casbeats moja kwa moja au kwa Alan au mtu yoyote ambao alikuwa anahusiana na On The Beat moja kwa moja. Nina imani hata ukiituma inbox kwa mabro hakuna shida, wataifikisha moja kwa moja. Huo ndo utaratibu ambao tulikuwa tunautumia na ni utaratibu ambao tunautumia kwa ajili ya season 2. In fact kuna watu wengi sana ambao hawakunifuata mimi moja kwa moja, waliongea na
Yeah, na mimi kuna watu wengi sana wameshanifuata like yo, mbona tunasikiliza On the Beat, like yo, inakuaje, tunaweza fanya kazi vipi? Ndio maana inabidi niulize pia.
watu wengi sana waliongea na watu wengine, sio mimi moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa napata taarifa bana fulani 1 2 3, ngoma yake hii hapa, vitu kama hivyo. Umeona? Na hakuna tatizo. Njia yoyote wewe unayoona sisi tunaweza tukakusikia. Wewe fanya tukusikie. Platform ni ya kila mtu. Umeona?
That's what's up. Bana, kwa wewe ambao unatizama ni msanii, unahisi unahitaji support kwa namna moja au nyingine, platform ndio hiyo hapo. Kama unafahamu Grand, unatokea unakuja kujionea miujiza ambayo inafanyika hapa. Turudi kwako tena John B. Nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana, umeniambia pia season 2 tutakuwa tunatumia utaratibu huo huo. Umeshapokea malalamiko kuhusiana na season 1?
Nimepokea lalamiko moja peke yake ambalo nadhani kutokana na watu kuchukulia vitu personal au kutokuelewa kilichokuwa kinaendelea.
Moja. Yeah.
Watu wengi waliongelea, kuna episode moja kuhusu kaka yetu JCB.
Yeah.
Lile ni swala ambalo sisi na JCB hatuna shida kabisa.
Okay.
Sawa. Mziki wa hip hop huwa unakuwa na elementi yake ya majigambo na kutaka kumtoa mtu mwingine ili aje mpambanishwe kwenye ulingo.
Yeah.
Haimzuii mtu yoyote kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikamtoa msanii fulani kwenye pango kuja kwenye stage ili mpambane. Sawa.
Yeah.
Kwa sisi kufanya ile episode hakuna. In fact tuna heshima kubwa sana na bro. Tumefanya vitu vingi na bro na tuna mpango wa kufanya vitu vingi na bro.
Yeah. Yeah.
Na kama umenotice tuna ngoma mpya imetoka, bro ameposti On the Beat, bro ameposti.
Noma sana. Yeah. Yeah.
Unaona, kwa hiyo hamna shida na kuna wadogo zake bro JCB ambao sisi tunaendelea kufanya nao kazi bila shida yoyote. So ile ilikuwa ni hip hop tu inaendelea. Hakuna shida nyingine yoyote. Nadhani hata wao wamekutana baada ya pale kwenye event kadhaa na wamepiga picha na nini na hakuna issue yoyote ambayo inaendelea.
Yeah, by the way, tulikuwa wote pia. Yeah. Na On the Beat mtu anapokuja, kwa mfano mimi nimekuja sasa na zile bars zangu, yani ninazo, yani usipime, yani hizo nimeongea, yani nimeongea sana. Inawezekana hata nikaa nimediss pia kwa namna moja au nyingine. Vipi kwenu nyie, mnaangalia content ambazo mtu anataka kudeliver kwa watu au inakuwaje?
Tunaangalia pia content ambazo mtu anataka kudeliver kwa watu, na dissing ni artistry.
Yeah.
Sawa, tukirudi nyuma kule kwenye misingi, kudiss ni usanaa.
Kabisa.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakina shida, wewe kiweke tu kisanii.
Okay.
Kiweke tu kisanii, fikisha ujumbe wako. Mimi kuna ngoma nyingi tu zinatoka hapa zina diss ambazo hata watu wengine nadhani hawataelewa kwamba hiyo ni diss.
Okay.
Sawa. In fact kuna ngoma umetaja hapa wewe mwenyewe. I believe kwa mimi ninavyoelewa ni issue ni kwamba tu mimi nayajua yale mambo ambayo yamezungumziwa kule ndani.
Yeah.
80% yake ni diss.
Okay.
Sawa, lakini kwa namna ambayo imefikishwa kila mtu ana vibe nayo.
Noma sana bana, thanks. Nataka tufahamu kidogo, kuna kitu napenda kufahamu kuhusiana na wewe pamoja na Chindo. By the way, ngoma zangu kali sana ambazo Chindo maana amewahi kufanya ni zote zilikuwa zimetengenezwa Grand. Kulikuwa kuna uhusiano gani ama kuna chemistry gani ya ziada kati ya Chindo na Grand? Kwa sababu sio kama sijui, lakini inawezekana mmefanya ngoma nyingi, lakini zile ambazo nimepata kuzisikia kutoka kwako zimekuwa ni kali na classic. Mlikuwa mnafanya kazi vipi?
Kuna siri moja nadhani, kuna wimbo wa Chindo unaitwa Nimesota Sana. Mule Chindo amesema. Sawa, kwenye mstari wa kwanza kabisa wa verse ya kwanza Chindo amesema.
Yeah.
Nimeongelea ngoma ya kwanza sisi kufanya, lakini tuliifanya ile Nani Anataka Kupambana ya Terrible Clan. Tuliifanya in collaboration na Anxerian kipindi kile, X-Plasters walikuwa na studio ilikuwa inaitwa Anxerian. Kwa hiyo tuliifanya in collaboration na Producer wa X Plastaz. Ila wimbo wa kwanza ambao 100% umetengenezwa Grandmaster mwaka 2000 ni wimbo wa Chindo.
Okay.
Sawa?
I love it.
Ni wimbo wa Chindo, na ilikuwa Chindo alikuwa hajaonekana mtaani nadhani kwa miaka zaidi ya 5. Alafu ameonekana leo, alafu hiyo hiyo siku usiku wake ndo tukafanya wimbo ulikuwa unaitwa Nipe Tano.
Yeah.
Umeona? Ile chemistry ambayo ilitengenezeka pale ikasababisha kesho yake tena tukafanya wimbo tena unaitwa Weekend.
Okay.
Unaona? Sasa kuanzia pale, unaona, kuanzia pale tumekuwa namna fulani yani tunaweza tukapoteana tusiongee kabisa yani.
Up. Yeah.
Alafu kidogo kinatokea kitu kama Nakwenda.
Say, nakwenda nyuma ya kamera pale mwenyewe amesmile. Ni moja kati ya ngoma ambayo tukikaga mimi na jamaa tukiwa kwenye vitu vyetu ama tunakula mambo yetu, kisikiliza Nakwenda, unaona Mungu wangu, what the music. Tupitishe kidogo kwenye Nakwenda. I'm sorry, mtanisamehe bana, mimi pia inabidi nijipendelee. Hiyo ni my favorite show.
Na furahisha sana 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 kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Mi nilikuwa nimeshafunga studio nimeenda kulala.
Hakika.
Sawa. Chindo alipiga simu akaniambia bana naondoka. Afu naondoka kesho asubuhi.
Oh, really?
Naondoka kesho asubuhi mapema naenda Marekani. Umeona?
Yeah.
Sasa watu wengi wanaona sasa kwamba nikienda nitakuwa nimeenda mazima yani. Umeona? Alafu hamna kitu kipya.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nije niwaage watu leo leo yani. Tutaandika ngoma leo leo, tufanye kila kitu leo leo usiku huu, mi niende nilale, kesho nitaondoka asubuhi.
Yeah.
Alafu nikishaondoka tutaitoa.
Sasa.
Umeona? Kwa hiyo usiku ule ule alikuja tukaanza kucompose.
Alikuwa yuko na nani?
Alikuja mwenyewe.
Mwenyewe.
Baadaye ndo Masela walikuja nini wakakaa naye pale kwenye vibe.
Hey, ilikuwa spirit sana.
Tukakimbizana nayo mpaka usiku sana. Siku ikabadilika kabisa.
Yeah.
Umeona? Alimaliza tu kurecord akaondoka, yani hata hatukukaa tena studio. Aliondoka moja kwa moja akaenda kupumzika. Nadhani yeye alikuja kuisikia baadaye, baada ya imeisha sasa kila kitu.
Alikuta beat ama beat mlitengeneza wote? Sababu beat pia ile ngoma ni kisanga.
Kichekesho ni kwamba alikuta biti, akarekodi akamaliza, ila watu wengi kitu ambacho hawajui ni kwamba baada ya Chindo kuondoka ile biti ilikuja ikavuliwa.
Alikuta beat.
Afanya kitu kingine kipya kabisa. Kwa hiyo hata yeye alipokuja kusikia, alikuja kusikia kitu ambacho ni kipya, sio kile tumekifanya usiku.
Yeah. Comment yake ilikuwa ni nini?
Comment yake nadhani reception ya ngoma na kitu yeye alifanya na ngoma kilikuwa comment enough.
Hakika. Noma sana. Moja kati ya ngoma zangu kali naipenda kutokea moyoni kwa sababu mule ndani yani, na ndio maana hata nimeamini nimeambiwa ngoma imerekodiwa usiku kwa sababu zilikuwa ni feeling na hisia kali sana. By the way, wasanii wengi sana ambao umefanya nao kazi, si ndio? Hapa Grandmaster, wale ambao wengine ni wakubwa, wengine ni wadogo, wengine ni upcoming artist. Wasanii, nataka nitajie wasanii wako watano wale ambao walikuwa ni favorite kila wakiingia session.
Kwa kila mtu ambaye amewahi kupokea, yani nakupigia say bana njoo studio, those are my favorite artists na watabaki kuwa my favorite artists.
Yeah.
Ni wengi, nikisema nitaje watano nitakuwa nadanganya.
Okay.
Sawa, nitakuwa nadanganya. Watu ni wengi sana. Sawa. Kuna umemtaja Chindo, yani anytime mimi ukiniambia Chindo, mimi niko tayari bro.
Yeah. Sasa.
Umeona? Nimevibe sana na hayati Johnny Walker. Huwa
Yeah, sana yani hata mavideo yani back in the days ilikuwa tunamuona.
napenda sana originality na uniqueness ya msanii. Ukiwa na kitu ambacho ni cha kitofauti, wewe ni msanii wangu pendwa hata kama sikufahamu. Kama umenotice umemtaja Chindo, Chindo ukisikiliza lyrics na nini tayari yeye ni unique.
Classic streets, yeah.
Umeona? Johnny Walker tayari ni umesema Jambo Squad tayari kuna kitu ambacho sio kile ambacho umekizoea kusikia kila siku.
Yeah. Squad for real. Sasa.
Umeona? Tumekutana hapa na baba mkubwa Chaba, umeona kuna kitu ndani yake pale.
Yeah. Hakika.
Kuna bro mwingine ambaye pia yuko kwenye Rise, nani Stopper.
So
Umeona? Na yeye
Noma.
umeona? Kwa hiyo kuna wengine wote, kuna wengine wengi sana bro, JCB, Mo Plus, Bonta, kuna ile sauti yake fulani ile.
Yeah.
Every time nimeingia studio na Jinako, pia imekuwa kitu fulani.
Yeah.
Umeona? Na sasa hivi kila kitu ambacho nasikia YOG anafanya.
It's class.
Kuna vingi na vingine ambavyo nikiongea hapa nitakuwa navujisha.
Aya, hapo umekataa kutupa. Sawa, tumeelewa. Turudi tena umo umo, tunaendelea kukubana. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuulize ni kuhusiana umembakisha nani ambaye kwenye moyo wako bado kuna unatamani kufanya naye kazi?
List ni nikisema nimembakisha nani hivi, nimembakisha nani? Bro Farid.
Fid Q. E bana, Fid Q, karibu sana town, karibu Grandmaster. Karibu bana hapo fanya kazi na John B.
Ni mtu ambaye tumekutana actually, ni mtu ambaye tunaongea hapa na pale, ni mshauri, ni bro mmoja mkubwa sana, ni mtu ambaye yuko very down to earth, na pia ni mtu ambaye ana moyo wa kuona watu wanafika mbali na wanafanikiwa kufika sehemu fulani.
Yeah. Sisi tuko mwishoni tukiwa tunaelekea kumalizia kabisa interview yetu. Tuko na bro, tuko na John B. Leo tuko live kutoka Grandmaster Record. Grandmaster anapatikana Ngarenaro. Wenye Arusha yao wanakwambiaje, Ngarenaro ni kubwa kuliko Arusha. Amini ya kwamba. Bro, labda kwa kumalizia, muda gani labda huwa una spend sana studio kwenye kufanya kazi zako?
Weekends mostly na siku za wiki inategemea. Kuna kipindi unakuta unanipata asubuhi mpaka mchana, kuna kipindi unakuta unanipata jioni mpaka giza likiingia. Kwa hiyo inategemea na kipindi.
Unakuja studio kila siku unaenda kwa Mungu au kuna siku unapitisha?
Kuna siku nyingine naweza nikapitisha.
Noma sana, inabidi niulize hivyo kwa sababu niliangalia interview moja Dr. Dre anasema mimi bana kila siku ya Mungu lazima nikanyage studio ili nijisikie amani. Okay, maproducer gani ambao wanakuja wanawagonga kazi zao unaamini kuwa maybe watafika mbali, ama wewe unaweza kutuambia hawa ni maproducer au kuwafuatilia na kuangalia kutokea hapa Arusha, maybe hata Tanzania?
Kutokea Arusha, mnisamee kwanza, watu wanasema muamba ngoma huvutia kwake.
Hakika.
Kasim bana, huyu Drunken Master Kas Beats ni issue nyingine.
Respect bwana kazi. Anatuangalia mwenyewe.
Yani kama bado haijaeleweka, basi mi naomba tu mpaka wiki ya kwanza ya Novemba nadhani tutakuwa tunaelewana kama nimependelea au nimeongea.
Yeah. Okay.
Ila kuna watu wanafanya kazi ambao pia naheshimu kazi zao.
Yeah.
I respect what Dion is doing.
Shout out kwako Dion. Dion, wewe, Dion wewe.
Yes, na respect sana kitu Justino anafanya, period.
Shout out pia Cookers Beats International.
Na respect pia kitu anafanya Spiro Beats.
Spiro, shout out kwako pia mzee.
Yes, na respect pia kitu anafanya Lick Touches.
Yeah.
Mikononi mwao naamini Arusha is going where it's supposed to be.
Hakika fresh kabisa. Hapo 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 umekuwa willing, at least umetufungulia roho. Maybe kwa kumalizia malizia bana, maisha yanasemaje sasa hivi, family na nini, uko na familia?
Bana, my family is my motivation, man.
Yeah.
Umeona? Yani niko hapa, ukiniona ninaongelea hiki kitu na nina furaha yote hii ni kwa sababu ya familia yangu.
Okay.
Na sio tu familia yangu nyumbani, familia yangu.
Yeah.
Sawa, familia yangu yote.
Yeah.
From my wife to my team.
Yeah.
My team is family. Hawa wadogo zangu ni familia. Wasanii ambao wanafanya kazi hapa wote, kina YOG, kina Chorus, kina WizG, wote ni familia. Umeona, ma brother wangu hawa ambao mnawaona kwenye Rise, hawa wote ni familia yangu.
Yeah.
Unaona, my family, my blood brothers and sisters pia ni familia yangu. Na mtu yoyote ambaye anaaminia kitu ambacho tunafanya, watu ambao tunasapotiana. Unajua watu wanasema family ni zaidi ya damu.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza hata ukakuta una damu ambayo sio familia.
Hakika inatokea sana kwetu.
Lakini mimi nashukuru Mungu nina damu ambayo ni familia, nina familia ya kwangu mwenyewe, alafu nina familia hapa.
Ah, John B anaongea hip hop sana.
Hey man, haya maongezi ni hip hop. Yaani kuna ile familia blood, kuna yule ambaye anatizama hii interview pale na yeye ni familia pia. That's love. Eh bana, thanks kwa time yako. Kwa kumalizia, naona ngoma mpya by the way, mnaipush sasa hivi this time, bonge moja ya ngoma na bonge moja ya video. Siwezi kukuuliza kuhusiana na mapokezi ya ngoma sababu mimi mwenyewe tayari nimeyaona. What was the secret behind na kitu gani kinafuata tena kutokea hapo?
Ni zile series za ngoma za zamani ambazo nimeziongelea, na kumbuka ya kwanza ilikuwa Wazi ambayo ilikuwa na kina Moplus, Jinako, Nick wa Pili, Bonta na Kaya. Kulikuwa na Tai huyu ambaye nimemwongelea, alafu tukaja tena tukafanya Life Goes On ambayo ilikuwa kubwa kwa kiasi chake, ilikuwa na kina Kala Jeremiah, Chibo Chronic, Moplus tena akarudia, Jinako tena akarudia, alafu alikuwepo D Jambo kule ndani, alikuwepo TDX,
TDX, shout TDX, I miss you my nigga.
akawepo tulifanya tena kwenye tulichokifanya kwenye Life Goes On ndo tumekifanya tena kwenye Rise. Kwenye Life Goes On tulimweka Jordan, kipindi kile Jordan akatoka kwenye Life Goes On akatoa Mapenzi Vita, alafu aka hit Tanzania nzima. So this time we hope to do the same na YOG na wengine nimewataja, kama umesikia nimemtaja Chorus, mimi napenda kumuita Martini, ila wenyewe wanasema wanamuita Chorus. Chorus pia is something ambayo si, yani nyewe wenyewe mtakuja kuona. Wiz G pia, Agael ni mwenzake YOG, pia na yeye ni kitu fulani kikubwa. Kuna watu wengine ambao nimekutana nao ambao pia ni sijui nisemaje, kina Bezos, kina Shpapi. Umeona eh? Kuna generation fulani ya watu ambao kina Nana mdogo wake Chindo yule. Kuna watu ambao wanakuja ambao ni hot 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 ambao mi mwenyewe yani natamani industry ingewaona sasa hivi kwamba bana Arusha ina this much good talent that deserves to be out there.
Okay, bana, thanks for time yako one more time.
Anytime.
Ni blessed sana. Bana, live sisi tulikuwa tunaongea kutokea hapa Grandmaster Record. Leo tulikuwa na mkubwa wa kazi, man behind the music, producer, na mzungumzia John B. Na kama hujadondoka Arusha, basi ikitokea umepata chance ya kudondoka Arusha, wewe ni msanii, ni nani, whatever, karibu sana Grandmaster. Grandmaster wasanii wanafikaga sana, manake ni kama unatembea alafu kumbe ukigeuka tu hivi ndio studio, chimbo sana.
Uzuri tumekuwepo muda, tumefanya kazi na watu wengi ambao ni wazuri, wanatusaidia kusogea mbele. Kwa hiyo kufika hapa imekuwa rahisi na location ni rahisi. Kuna ndugu zetu jirani pale, watu wengi huwa akifika pale anapiga tu simu bana. Umeona? Au ukifika tu maeneo haya hapa kuanzia Bombani pale ukipandisha mpaka hapa juu hapa popote tu ukimuuliza, hata usiposema Grandmaster, ukisema basi studio utaambiwa pale.
Ukifika noma sana, location iko njiani kabisa, yani ukidondoka tu njiani opposite na kituo cha polisi. Msiogope. Mimi naitwa Ghost Kiula, nyuma kamera alikuwa Shafiba picha picha, love na support kwa mkubwa wa kazi Biz, lakini vile vile J47 tulikuwa naye hapa. Mimi naitwa Ghost Kiula, one more time, thanks kwa kutazama, endelea kusubscribe, uwe na time poa.